Simba wa marudiano dhidi ya Al Masry. Mara mwisho katoka kuchapika goli 2-0, anamleta hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anakuambia kwake Simba ni machinjioni, atoki mtu pale kwa Mkapa. Je, kwa mechi hii unaangazia vipi?
Of course mpira ni mchezo wa sayansi. Mchezo ni mpira wa sayansi, unahitaji hata jicho la kisayansi pia wakati mwingine kuutazama. Unajua unapokuwa kocha mpira unatakiwa una vitu vya ziada, alafu unatakiwa uwe na roho mbaya. Uwezi ukawa kocha bora alafu na wewe una roho nzuri. Yani kila mchezaji unamuonea huruma. Yani kila mchezaji wewe unataka umu-entertain. Yani wewe unaogopa hata mashabiki, ukifanya rotation itakusumbua kwamba mashabiki watakusema. Huwezi kukomaa. Yani ili ukomae uwe kocha bora lazima ukubali changamoto, simamie kile unachokiamini. Lakini pia unaweza ukakisimamia unachokiamini, kumbe ni kitu cha kipuuzi kisikupe mafanikio. Inabidi tena change, ubadilike kwa wakati. Kwa hiyo unatakiwa uwe active sana. Kitu ambacho nakiona kwa Simba Sports Club, hawako active sana kwenye benchi la ufundi. Benchi la ufundi la Simba haliko active, yani hawajui kusoma mchezo. Na huwa nasikia wana mtu wa kutafsiri video za mpinzani kabla ya mechi. Ila nafikiri yule haisaidii Simba. Yaani ifike wakati tu kwa sababu hili ni swala la kitaifa, tuanze kuwasema ukweli. Yule video wao anayetafsiri video kusaidia benchi la ufundi, na hisi pia afanyi kazi kwa mwenye maarifa. Kwa sababu wewe unajua kabisa unaenda kucheza na Al Nassr kwake. Unaenda tena unafunguka kama unacheza na Abajaro rafiki yangu, sijui vijana Temeke. Yaani unacheza ni plain, yani unajiachia, yani kana kwamba upo kwenye sofa nyumbani kwako. Upo vitani shehe. Wewe umeenda kuingia yani kana kwamba umerelax, unakunywa juice, popcorn, unasubiria swala tu la muda goli liingie. Kwa hiyo ni anatakiwa awe active. Sasa ubaya ni kwamba mechi ambayo alivyotakiwa kwenda kuicheza, kwamba mwalimu Fadlu Davids alivyocheza mechi yake kule Misri imetuonesha kwamba ile sura ya ule mchezo ndo alitakiwa acheze hapa Dar es Salaam. Alafu kule Misri akajilinde zaidi. Kitu ambacho hakujilinda kule. Sasa mashabiki wanajiuliza, je, akija huko atajilinda au aingie vile vile? Na je, akiingia vile vile Al Masry anakujaje? Kwa hiyo bado ukiniuliza mimi kwamba Simba ni simuoni nafasi ya kwenda nusu finali, niwe mkweli.
Magoli matatu.
Magoli matatu kaka, watu wanasema Al Nassr ni mbovu, lakini sidhani kama ni mbovu.
Kibonde hamna kitu.
Yani kibonde mbovu, mbovu vipi? Iko nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya Misri. Yani yupo kwenye nafasi ya 4 kwenye ligi kuu ya Misri, nyuma ya Pyramids, Al Ahly, Zamalek ndo anafuata yeye.
Mbili.
Kapitwa alama 4 na Zamalek kwenye ligi ambaye Zamalek tunamuona ni mwiba mchungu kwa Simba. Yani kwa nini hatumheshimu huyu mtu? Tusimbeze kwa namna alivyokuja kucheza kwenye ile mechi. Ile ni ubora wa kocha na benchi la ufundi la Al Masry ndo aliingia kupiga na mahesabu hayo. Wale Simba wapeni mpira wa uchezee wanavyotaka, waupake mafuta, sisi tuzibe kwenye njia sahihi, tukipata twenzetu tukashambulie, tuucheze mpira sisi. Yani sisi tuutume mpira, wao wacha watumwe na mpira kuuchezea wanavyotaka. Ni akili tu, lakini sio kwamba tusiseme wale ni wabovu. Sasa wale watake game game hapa, je itakuwaje siku hiyo? Simba tunaamini kabisa labda Chema Alone beki yao imeanza tunaanza kuona hadi udhaifu pengine wa Hamza. Sasa itakuwaje wakiamua kuja kushambulia? Si ngome itaisha na GG hapa. GG hapa nani anaenda? Kwa hiyo ni mechi sioni nafasi ya Simba kwenda nusu finali kwa mara nyingine tena, inasikitisha.
Hiyo kwa kauli yako unasema hawezi kutoboa.
Kutoboa anaweza, lakini sioni kwa asilimia kubwa akienda. Kutoboa anaweza, lakini kwa masiara haya wanayoyafanya sioni wakienda. Kwa masiara haya kwenye safu yao ya ushambuliaji wanayoyafanya sioni wakienda nusu finali. Ndio maana mimi kuna muda nawaza kuna wachezaji ambao unawaona kama wana kiu kweli hivi ya kitu. Nikamfikiria Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua wakati anacheza klabu yake kule South, kule Ivory Coast zamani akiwa mdogo, ile academy ya Sassandra pale kwao alikuwa anacheza kama namba 9. Unajua Jean Charles Ahoua wakati anakuwa akiwa mdogo pale mashuleni alikuwa anacheza kama namba 9. Sasa wakati anacheza namba 9 akakutana tu kwenye academy zake na kocha ambaye anapenda wachezaji kama wale acheze nyuma ya striker ama acheze mastriker wawili. Akaanza kutumika kwenye 4-4-2. Maana yake akawa anacheza mastriker wawili. Unajua kwenye 4-4-2 mmoja anaweza akawa namba 9 kwa wakati fulani, mmoja akawa namba 10 wakati fulani, kwa akawa na mix vyote. Siku zilivyozidi kwenda mabadiliko ya mpira, Simba macho yao wamekuja kumuona Jean Charles Ahoua anacheza nyuma ya striker. Hapo akaamini basi huyu ndo kiungo kweli. Wakaenda kwenye profile yake wakaisoma ya transfer market, wakakuta position midfield, wakasema haya this is, lakini sio jinsi gani anavyocheza. Hawakuangalia uchezaji wake. Sasa kwa kuwa yupo ndani ya Simba na ndiye ambaye anaisaidia Simba kwenye maamuzi ya kupata magoli na assist, mimi naanza naye kama namba 9 vipi? Yaani kwamba yeye ndo atanisaidia pale mbele kwenye idara ya kushambulia kama false 9. Harry Kane Anacheza kama namba ni namba 9 lakini anarudi ndani kama namba 10 pale Bayern Munich, hata Spurs, sio? Wakati fulani hata timu ya taifa ya England, na ndo wanasema ndo mshambuliaji wa kisasa anatakiwa afanye hivyo. Ana connect na viungo. Sasa kumbe uwezo huu anao kwa sababu asili yake nyuma ni kucheza nyuma ya striker ambao tumezoea kumuona akicheza. Mpe namba 9 kwa maagizo ya kwamba utakuwa unarudi mara chache tu kusaidia idara ya kiungo. Lakini sasa kwenye namba 10 pale mimi nakuongezea labda mchezaji Debora Fernandes Mavambo ili akukabia ukiwa unamuona wewe kaa juu yake. Yaani Hamna hajaisha.
Kaisha wanasema.
Ni Fadlu hajajua kumtumia. Yaani mchezaji anaweza akaisha ghafla hivyo.
Tulina mpira.
Na Debora Fernandes Mavambo ni kocha tukashindwa kumtumia, ila naamini ni moja ya wachezaji bora na muhimu sana wanaohitajika ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Ni kwamba ni wao tu Simba wameanza kumbeza mapema, kocha akamtoa kwenye mfumo. Wameanza kumsahau. Watu wamemsahau hadi Balua. Leo ukimwambia mtu okay, mechi kama fulani inamhitaji Balua, anakuona Balua kashaanza kukaa bench. Kumbe sio kwamba kaanza kukaa bench. Namna gani anaweza kuisaidia timu kwa wakati fulani ndicho ambacho Fadlu anashindwa kuelewa. Kuna mechi kabisa unamuona hii game haihitaji nidhamu sana ya kukumbushana hadi tumtumie Fabrice Ngoma, kwa sababu ndo kazi yake kubwa mle uwanjani. Hii game inahitaji watu tough runners watakaoweza kutibua tibua mipango, wanahitaji kukimbia kwa sababu Al Masry wanakimbia. Mimi naanza na Okejepha. Mbona simple tu, kwa sababu ndo mwepesi katika viungo wote waliokuwepo ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia kwenye mahesabu ya mechi moja moja, Okejepha alizocheza ndo mchezaji kiungo aliyefika kwenye matukio kwa haraka zaidi kuliko kiungo yoyote.
Okejepha
Lakini kiungo huyo huyo sasa hivi anakaa benchi kwenye mechi ambazo za kukimbizana. Sijui unaweza ukasema huna imani na kocha, lakini kumbe wewe ni mdau tu. Kwa hiyo mwisho wa siku sijui labda wabadilike, ila mwalimu awe flexible kubadilika kila wakati ili tuweze kuona wanapata matokeo kama kweli wanataka kwenda nusu finali. Kuna wakati kama watafuzu hapa kupita kwenye tundu la sindano,
kama
wakifika mbele watafurahia tu ile rekodi ya kusema tumefika nusu finali, lakini wakikutana either wale Stellenbosch wa pale South Africa ama Zamalek ndo watakuja kupigwa 4-4 nje ndani, wataanza kujuta kwa uchezaji huu ambao wanacheza. Asante sana.
Shukrani. Mnenga pale mkandaji akiwa anafanya yake pale na watu chini kabisa. Tukiangalia kuna mashaka, tukiangalia kuna bwana mdogo hapa Chasambi walimbeza sana, kuna kipindi wana Yanga bwana, lakini sasa hivi bado yupo vizuri na anaendelea kufanya mambo yake kama kawaida. Tukiangalia wachezaji ni wengi kabisa. Tukiangalia kuna makocha hapo, fitness coach wakiendelea kufanya mambo yao. Kumbuka kuna mwana Mukwala, striker left kuliko gori, akiwa anaendelea kufanya yake na yeye pia. Wana vitu hivyo, sio mchezo kiukweli. Hiyo inaonyesha ishara kwamba amejipanga vyema na mchezo huu. Ni kwamba Waarabu kutoka bwana, sio rahisi rahisi, watu wamejipanga vyema kabisa. Huo ni Steven Desse Mukwala, angalia vitu hivyo, sio mchezo. Sio mchezo, ni noma kweli, striker left kuliko goli. Ukiangalia kuna Leonel Ateba, mshambuliaji bora kabisa, wengi wanapenda kumuita kwa jina la Bouncer, akiwa anaendelea kufanya yake naye pia. Tumeona pale, tunaona kuna ngoma pale. Hayo yote ni mazoezi ya kwenda kumkabili Al Masry, mchezo ambao utakaochezwa hapo kesho. Tukiangalia ni kwamba wachezaji wote wameweza kujikamilisha haswa, wote ukiangalia wote wameweza kuutawala mzima uwanja mzima wa Benjamin Mkapa, wote wamejazana katika uwanja hii, na hiyo ni kuweza kujiandaa vyema kabisa kwenda kuwakabili miamba hawa Waarabu hawa kutoka Misri, Al Masry, ili waweze kufuzu hatua ya robo finali na kuendelea na kuingia katika upande wa pili, kwa maana imekuwa ni ngumu sana kwa upande wao, maana tukumbuke mara ya mwisho kucheza na Al Masry hapo juzi kati, wameweza Simba wameweza kula chuma 2-0, mchezo ambao wengi walibeza.